Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Top scorer ya pili niseme sio mbaya, ni nani? Sixtus Sabilo. Mambo vipi Sabilo?
Poa poa, kwema.
Fresh kabisa. Mbona una tuzo mwanangu? Hongera sana.
Nashukuru hii tuzo ni Player of the Month mwezi wa 10 yani.
Hii special unampelekea nani?
Hii ni special kwa kijiji changu nilikotoka yani, sababu wao ndo waliibua kipaji changu toka niko mdogo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili yao Kasaunga, kijiji changu nilikotoka yani.
Kijiji wapi hiyo?
Kasaunga wilayani Bunda yani. Hii ni zawadi kwao yani.
Unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba, na ukiangalia ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa?
Kwangu ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Nasema ni asante kwa wachezaji wenzangu wote wa Mbeya City kwa ushirikiano wao kwangu, ndio maana nimeonekana bora mwezi wa 10. Lakini kwangu hii tuzo ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu ukiangalia ligi yetu ina watu wengi sana na wametoka mataifa mengi yani, mpaka mimi mzaa kuja kupata hii tuzo ni kitu kikubwa kiukweli yani, na nafurahi.
Hebu ionyeshe kidogo Sabilo, watu waione bwana, linga bwana ya kwako hiyo.
Ya kweli kabisa yani, ya kweli.
Au sio? Sasa haya, una mipango gani sasa bado unawania tuzo za kama unahitaji labda kuwa mchezaji bora? Mayele yuko mbele yako na magoli karibia matatu.
Kwangu mimi simwangalii Mayele, kwangu mimi naangalia nifanye kitu gani ili Mbeya City iwe bora yani. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia Mbeya City iweze kupata pointi 3 muhimu. Hayo mambo mengine ufungaji bora nini ni by the way, lakini kwangu ninachokiangalia ni Mbeya City ipate pointi 3 yani.
Mmelost mechi hii. Nini mipango mechi ijayo Sabilo?
Mechi tayari imeisha kama mlivyoona tumepoteza 2-0. Tuna mechi Alhamisi na KMC. Kwa hiyo sisi kama timu akili yetu yote ipo katika mchezo wa Alhamisi dhidi ya KMC, na mwalimu ameona mapungufu katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tuna imani kwamba mchezo ujao tutarekebisha.
Kwa kama mchezaji unahisi labda Yanga waliwazidi wapi? Lazima kuna vitu ukubali.
Kiukweli Yanga ukiacha kuzidiwa na nini, lakini tuwasifie kwanza, wana timu nzuri yani, wana timu nzuri, wana wachezaji wazoefu na kwao hamna kwamba fulani hayupo wala fulani hayupo, yani kila mtu anaweza kucheza kwa sababu tayari wameshatengeneza timu yao toka muda mrefu. Kwa hiyo tuwasifie Yanga, wana timu nzuri, tumekubali tumepoteza dhidi ya timu nzuri yani.
Sabilo, mechi ya pili mfululizo hujafunga, mechi ya Simba hujafunga na mechi hii ya Yanga hujafunga. Kutokana na matokeo hayo kutokufunga, inakupa picha gani kuelekea mbio za kugombea kiatu bora cha mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi akili yangu haipo katika ufungaji bora sana. Akili yangu mimi ipo katika kusaidia tu Mbeya City ipate pointi 3 yani. Sijafunga mechi na Simba, sijafunga mechi na Yanga, kwangu sio issue kubwa yani. Yaani issue kubwa hata kama ningefunga lakini timu ikapoteza bado nitakuwa sijasaidia yani. Kwa hiyo kama mchezaji nipo kwa ajili ya kupambania Mbeya City iweze kupata ushindi ili tukae katika msimamo, tukae sehemu nzuri yani.
Kwako kama mfungaji unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele, mfungaji mwenzako wa klabu ya Yanga?
Lazima tumpe sifa, ni mchezaji mzuri, akipata kwenye nafasi 3 lazima afunge nafasi 2. Ukipata mtu kama kwenye timu yako lazima ujidai yani. Kwa hiyo lazima tumsifie, anafanya vizuri. Ukizingatia msimu uliopita alikuwa mfungaji wa pili nyuma ya George Mpole. Sasa hivi ana goli 9 kama sikosei, si 10. Lazima tumsifie yani, anafanya vizuri na wenzake wanampa support, ni kitu kikubwa yani.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo ujao baada ya huwa kupoteza?
Mashabiki wa Mbeya City, na hisi mwalimu ameona tulipokosea leo. Kwa hiyo tuna imani mchezo ujao dhidi ya KMC tutarekebisha na tutaweza kupambania timu, tutaweza kupata pointi 3 muhimu yani.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.